Yes, kawaida kabisa. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa na mwanao wa faida kabisa hapo Moni himself as usual. Kawaida yetu ni kuhakikisha tunapata au tunanata na zile exclusive interviews za kinyamwezi zaidi. That's why leo nimekutana na RS Family. Namzungumzia Dogo Sillah hapo mkono wangu wa kulia, mkono wangu wa kushoto tuko na Raida mshua wake na Dogo Sillah hapo. So issue kubwa ambayo imetuweka hapa bana kupiga nao story ni kuhusiana na issue kama mbili tatu hivi ambao pia zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Dogo Sillah kufanya ngoma moja na Nay wa Mitego back in the days, huko almost kama 3 au 2 years ago. Na baada ya hiyo ngoma bwana kufanyika, hiyo ngoma ikawekwa kwenye YouTube channel ya Nay wa Mitego. Makubaliano bwana, ile ngoma ikiingiza mpunga kadhaa hivi, Dogo Sillah na familia ya RS inabidi ikatiwe kidogo kibunda, kwa sababu Nay wa Mitego alishakwisha kumlipa mkwanja wake kwa ajili ya collaboration, lakini hiyo kitu Nay wa Mitego hakuizingatia na kufanya hivyo kama makubaliano. Lakini pia issue nyingine tunazungumzia issue ya Dogo Sillah pamoja na Baddest 47. Of course hawa wawili walikutana studio moja, wakaingia booth room wakatengeneza chupa kimoja. Baada ya hapo sasa kwenye video ndo ikawa mishemishe nyingi, Baddest akaanza kuchikichia mitini na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo issue tangu kutoka kwa hizo hapo ngoma. Mimi nadhani leo tuko nao hapa na tamania tupige nao story ili tufahamu nini kiliendelea, nini kinaendelea na kipi kitaendelea kuhusiana na kutafuta maslahi yao binafsi. Mambo vipi?
Shwari, inakuaje mzee?
Kama kawaida, maelekezo
Kama kaa. Eh bwana, maelekezo sisi tuko vizuri, bado tuko ndani ya Chuga. Jiji la maraha hili.
inaitwaga jiji la Maraha. Jiji la Maraha ni Tanga bwana.
Ah, Chuga wewe unaionaje? Wewe uoni kama sasa hivi niko tofauti eh?
Unanenepa kidogo.
Nimejaajaa, nimenepa, sio kidogo sana mzee. Angalia nyimbo zilizopita miaka ya nyuma. Chuga kuzuri wewe. Chuga kuzuri.
Okay, sawa, huyo ni Raida, lakini pia tuko na Dogo Sillah mwenyewe hapo. Oh, Dogo Sillah inakuwaje?
Ah, mambo fresh kabisa kama kawa.
Kama kawa. Maelekezo.
Ah, maelekezo poa.
Okay. Sawa, mimi nadhani tuko nao hapa, tumepata salamu kidogo. So speaking of hizi hapo ngoma, mimi nadhani hapa tukae vizuri kabisa, tuongee kwa uzuri. Tuanze na Baddest, tuanze na Nay wa Mitego, kwa sababu hawa wote inaonekana kwa namna fulani hivyo wamejaribu kuaffect familia ya RS. Umeona, kwa namna ya masilahi. Tukianza na Nay itakuwa poa sana. Nay wa Mitego ni mmoja kati ya msanii kutoka hapa Tanzania, rais wa kitaa. Sawa, mmeshawahi kufanya naye ngoma back in the days huko. Umeona, na ile ngoma makubaliano yenu ilikuwa ni kufanya baada ya hapo, kwa sababu YouTube channel yenu ilikuwa haijakaa poa, that's why mkaamua muiweke kwenye YouTube channel ya Nay wa Mitego. Lakini masilahi yatakayoingia kutokana na ile ngoma inabidi yaje huku kwenu, lakini inasemekana zilizoko chini ya carpet hiyo kitu haipo kabisa, haipo na hamjawahi kupewa chochote. Kwa nini?
Hiyo kitu nafikiri ile swala kwanza hatukutaka liwe public. Kuwa public ni kwa sababu ya watu, na kuna interview moja alifanya Sillah. Baada ya ile interview nafikiri ilitoka na kukawa kuna maneno mengi ya watu. Unajua ifike mahala mashabiki, sasa sisi tunajua sisi bado tuko kwenye level, yani level yetu sisi na Nay au na Baddest ni vitu viwili tofauti. Lakini baadhi ya mashabiki hawataki, yani wanapeleka ushabiki mpaka katika maslahi ya mtu. Yani wanapeleka ushabiki mpaka katika maslahi ya mtu. Huyu dogo alilalamika, si umenielewa vizuri? Alilalamika makubaliano yalienda tofauti na jinsi tulivyokubaliana. Lakini baada ya kulalamika, baadhi ya mashabiki walimsema na kuonekana dogo hana nidhamu. Sasa hebu niambie, nidhamu yake inapotea sehemu gani? Je, unataka kuniambia kwamba unapodhulumiwa haki yako na mtu ambaye anajulikana au aidha mtu mkubwa kuliko wewe, kwamba ukitamka au ukidai haki yako utaonekana hauna nidhamu? Usi upuuzi huu. Mashabiki wafike mahala wawe wanatumia akili, wajielewe, waache ushabiki wa kijinga, wafike mahala wajue haki ya mtu ni ipi. Unanielewa? Huyu dogo sisi tunampambania kama familia. Hali zetu sisi ni za chini, za kimaskini, tunaokota 200 300, tunauza vitumbua, mandazi na nini, tunahangaika, tunapata viela. Tuhangaike tumfikishe dogo afike mahala.
Sasa inapotokea sehemu inafika mahala mtu kile kidogo tulichokipata yeye anacho, alafu anataka kile pia akichukue ajiongezee yeye. Hayo anakuwa ni masuala ya ajabu ajabu, yani unakuwa ni upuuzi. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea kwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego sisi bana tulipenda, ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Tukawa tumeomba korabo, na baada ya kuomba korabo akatuomba nyimbo tumpe tumsikilize, asikilize, akasikiliza. Sillah ni king, au sio? King wa madogo wote, anafanya vema. Hakuna mtu ambaye anaweza akamsikiliza Sillah akapindua. Kwa hiyo Nay akapenda nyimbo ya Sillah, alipopenda akakubali kufanya korabo. Kwa makubaliano tumemlipa tena, tumempa hela kweli kweli, keshi tumempatia.
Keshi.
Na baada ya kufanya kazi tumemaliza, tukashuti video tena akatuambia tushuti na director wake. Oya, video za Sillah katika video iliyochukua gharama kubwa ile wanabana, lakini video imechukua yani ni kama ilifanyiwa uhuni, haikushutiwa na kamera ile ambayo tulikubaliana. Tulikubaliana ishutiwe na Redi, lakini wametuletea Sony location kwa sababu yeye anataka ashuti nani? Director wake. Yote tukakubali. Sisi tumetoa gharama kubwa sana katika ile video, tumemlipa Nay wa Mitego, tumekuja kila kitu tumefanya makubaliano yote. Aya, tumemaliza, tunataka tuchukue video yetu. Sisi tulikuwa tuna changamoto ya account. Account ya Sillah ilikuwa inaendeshwa na dogo fulani. Dogo yule alizingua katika malipo, katika kule kwenye AdSense. Akawa kaweka namba zake, ile hela ya malipo ya YouTube yote yakawa yanaenda kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumemblock, tukawa sisi hatuja monetization, hatujaweka namba zetu kule ili tupate malipo sisi. Kwa hiyo akasema meneja wa Nay kwamba ile nyimbo kutokana na ni nzuri kubwa tuiweke kwa Nay, na mapato yatakao kuwa yanaingia kule, mapato yale si yanaonyesha imeingia kiasi fulani, yale mapato tutakuwa anatupatia. Oya, leo ni mwaka tunaenda kutafuta mwaka wa tatu, hatujalamba hata mia, hatujalamba hata mia. Ikiwa jamaa tumemlipa, tumefanya video ya gharama, kamera wametuletea mbovu, baba hatujala. Huyu dogo anasoma, dogo alikuwa yuko shule, dogo anategemea mziki wake ndio apate hela ya kununulia madaftari, apate hela ya kununulia uniform. Baba amezimwa, kazimwa mpaka leo. Baba Yaga anajiita rais wa kitaa. Huyo rais wa kitaa mtetezi wa wanyonge. Sasa sijui amemtetea nini Sillah, atulipe hela yetu.
Hivi unadhani mpaka sasa hivi ile ngoma inaweza kuwa imeingiza hela kiasi gani?
Hela anajua yeye, yes ndio ipo katika namna gani, platform zote kaiweka kule. Si tunajuaje sasa? Hajawahi kutuonyesha imeingiza kiasi gani, lakini hela imeingia.
So, ukiachana na ngoma kupandishwa kwenye YouTube channel, labda amepandisha kwenye akaunti yake ile ngoma kwenye akaunti zake za mitandao mingine?
Ile ngoma yeye ndo alisema wanaisimamia kila kitu, ina maana katika platform zake zote inaenda. Kwa hiyo ina maana ipo ile hela, ile ngoma ishamuingizia pesa, ishamuingizia pesa nyingi, lakini si hatujalamba hata shilingi 10.
Jitihada za nyie binafsi kumtafuta, labda kumtafuta meneja wake.
Tumeshamtafuta, tumeshamwambia sana, na tulikuwa tuna ukaribu nao sana kwa sababu Sillah amerekodia pale ngoma kama tatu hivi Free Nation. Lakini kila tukijaribu kumtafuta kumwambia hilo swala anapiga chenga. Kila tukijaribu kumwambia anapiga chenga. Sasa mwisho wa siku tunafanyaje sasa sisi? Haya, dakika za mwisho tukakutana na huyo meneja wake Frenki, akatoa malalamiko kwa sababu tuliojiwa, na sisi tukiojiwa kama hivi mlivyotufuata lazima tuongee ukweli, hatuwezi tukaficha kwa sababu tunahitaji haki, na yeye ni rais wa kitaa. Urais wa kitaa uonyeshe kuanzia kwa vijana wake. Alikubali kufanya korabo na Sillah, tukaona ni mtu mwema, ameamua kuja kumsupport. Sasa support ile anatakiwa namna gani? Na kwanza ametuchaji hela, angekuwa anatoa support asingeomba hata shilingi 10, kwa sababu huyu Sillah ni kama mtoto wake. Unajua Nay mimi ni mdogo kwake, Nay mkubwa mimi mdogo. Kwa hiyo Nay ana uwezo wa kumzaa Sillah. Kwa hiyo Sillah ni sawa na mtoto wa Nay wa Mitego. Kwa hiyo Nay wa Mitego mrudishie, mlipe hela zake mwanao.
Mtoto wako mpe hela zake. Nyimbo umeiweka katika akaunti yako, nyimbo inauza, mlipe mwanao hela zake.
Kuna mamlaka pia ambayo pia inasimamia masuala ya muziki. Labda mshajaribu kuenda kuangalia namna gani mnaweza mkapata haki yenu.
Hatujataka kwenda huko kwa sababu tulikutwa na matatizo, tungefuatilia, lakini tulikutwa na matatizo. Kuna changamoto ambayo ilitukuta na wao wanaijua pia, lakini hatukufanya hizo jitihada. Lakini mwisho wa siku mi sioni kama kuna sababu yoyote ya kwenda huko kuhangaika, wakati yeye ni mtu mzima, ana akili zake timamu, anaweza akajua kabisa huyu bana ni hivi, natakiwa nifanye hivi, akafanya. Sio lazima twende katika vyombo, twende kwenye sheria, sijui twende wapi. Mi siwezi kufanya hivyo, ila yeye tu ajiongeze kama mtu mzima kwa kuona huyu mtoto bora. Hata ningekuwa mimi angesema hili jitu zima lishatafuta sana, hasa huyu ana dhambi gani huyu? Huyu yeye ndo alitakiwa kwanza hata kolabo yenyewe alitakiwa mpe bure kabisa, ila tumemlipa.
Okay, kwa namna nyingine lakini pia mimi naweza nikasema bwana Nay wa Mitego ni msanii mkubwa, si ndio? Aliwabariki, umeona collaboration kali kubwa nzuri ambayo ilifanya vizuri of course. Mnadhani labda mimi naona hata kwa ile tu kuwabariki collaboration kwenu si ni inakuwa nzuri tu au kuna namna gani?
Kwa hiyo ina maana kutubariki ni kwamba sisi tugaramike. Kutubariki angesema kwamba bana dogo, njoo urekodi hapa gharama zake, angeshuti video kwa gharama zake, hapo ndo angekuwa katubariki. Katubariki, tumefanya biashara, ile ni biashara. Ile biashara ndo maana akataka hela. Kuna kubariki gani hapo? Hebu niambie. Kwa hiyo wewe bana, njoo ni shuti na nini huku na huku, alafu mimi nitaweka kwenye akaunti zangu. Baba, unatumia mafuta, unatumia nini? Baba, ile ni biashara. Ile ni biashara, hakuna cha kutubariki. Yeye atupe hela yetu, tunamdai. Nay wa Mitego, rais wa kitaa, sisi tunamdai, sisi Alais Family. Dogo Sila anamdai hela Nay wa Mitego, Nay wa Mitego anadaiwa. Hey.
Kivyovyote vile Nay wa Mitego anadaiwa. Bana, tuko na Dogo Sila mwenyewe hapa. Tupige naye story kidogo na yeye bana. Tuko na mzee wetu hapa Raida bana. Nay wa Mitego bana. Kuna hela zako huku, kuna hela inabidi uzitoe huku ili ukamilishe bana mambo mengine tusije tukafika mbali. Oa, Dogo Sila, vipi?
Ah, fresh.
Nasikia za chini ya kapeti bana, kuna show moja ilikuwa inafanyika pale Kahama, Shy Town, Shinyanga. Bana, ukakutana na Nay wa Mitego afa akakupandishia vioo. Kuna ukweli?
Ah, ni ukweli tulialikwa na meneja wake. Meneja wake alivyotualika tukawa tumehudhuria katika show. Tulivyohudhuria naenda kumfata Nay, kilichoniuma alinifungia kioo. Sasa ni rahisi mtetezi wa wanyonge anajiita. Mtetezi gani anatufungia vioo? Ananifungiaje kioo? Anamfuata hapo anafunga kioo. I say, yani ile iliniuma sana yani.
Fanya naye kolabo, alafu kafanya naye kolabo, mimi nahisi alikimbia deni. Alipomuona
Kwani unahisi sababu kubwa ya kukufungia naye vioo ilikuwa ni hiyo, labda anajua utamdai?
Ya, mimi nachohisi ni deni kwa sababu haiwezekani nilifanya naye collab vizuri tu.
kijua akadaiwa
Eti namfuata hivi nashangaa tu kioo kinafungwa. Yaani leo iliniuma, afu tena kulikuwa kuna mashabiki zangu pia.
na bouncer wake akamtoa, bouncer wake alizalilika Sila. Sila alizalilika hiyo siku. Mimi nilikuwa pembeni nikaona aibu mwenyewe, yani nikajikuta naona aibu. Bouncer nenda kule.
Lakini wakati mnaenda pale kwenye ile show, of course nasikia mlipigiwa simu na meneja kwenda kusupport show ya Nay, lakini baada ya kufika pale ndo ikatokezwa mbanga za kupandishiwa vioo. Nini ambacho kinaendelea?
Issue iliyokuwepo pale, yani kwa maanake mimi nilimfuata na Sila alikuwa perform siku hiyo, nikawa nimemfuata meneja wake nikamwambia vipi utaratibu ukoje? Akasema Nay amemind sana. Nay kamind kwa sababu Sila aliongea kwenye interview akamsema. Hasa mimi nikashangaa ana mind nini kwenye ukweli? Kwa sababu Sila alichokifanya yeye aliongea ukweli kwamba bana, mimi namdai, sijalipwa, nimefanya korabo, sijui haki yangu naipataje. Sasa unachukia nini? Unachukia nini kama hajapanga kumdhulumu dogo? Haya, yale yote yamepita. Si wametuita njooni kwenye show bana, mtakuwepo, tutakuwepo hapa. Haya, njooni bana, dogo aje perform. Fresh, tunafika pale, jamaa yuko pale amekuja kasimama na gari, dogo anaenda tena, kaenda yeye dogo. Kaenda dogo anajulikana, dogo anafahamika, watu wanaenda kumwangalia, anaenda kwa Nay.
Mwenyewe.
Watu wanajua kolabo ya Sillah na Nay. Wanakutana, kila mtu ana shauku ya kuona Sillah na Nay wamekutana, wanakuwa katika hali gani. Nay kafunga vioo, bouncer yake kamtoa, oya dogo nenda kule. Oya, ilitukata. Hata show yenyewe hatukuperform, tuliondoka muda ule ule.
Sawa, sasa Dogo Sillah, kutokana na hizo harakati zote ambazo ziliendelea, ushahidi ni upi ambao sisi hata pia kama Kiswahili TV hapo sasa tukasema bana, kweli Dogo Sillah bana ameshafanya juhudi za kutafuta management ya Nay wa Mitego manager, lakini pia kumtafuta Nay, afu kuna namna fulani hivi ya kuzingatiwa. Ushahidi ni upi sana?
Yaani ushahidi ni upo, kwa sababu tunaanza hapa hapa tukampigia simu na wewe ukategesha maiki na mashabiki wasikie jinsi ambavyo tunafanyiwa. I say ni ananidhulumu haki yangu. Yaani anadhulumu haki yangu afu na anajua bado mimi ni mdogo na bado pia natafuta, tunapambana kwa shida mimi na familia yangu, lakini anadhulumuje haki yangu? Ye hapo alipo ana kikubwa, lakini sisi cha kwetu tunakipambania, anakidhulumuje? Kwa tufanye hivi, tupige simu hapo afu na mashabiki wasikie, wajue kama tunaongea ukweli, tunadhulumiwa.
Okay, tunapiga kwenye hii simu, ziko namba ipo huku ipo huku.
Namba hiyo huku, umesikia?
Hebu tumpigie hapa live kwanza tusikie.
Hii vitu unafikiri sisi hivi vitu viko wazi. Sio, unanielewa vizuri? Watu tunatafuta. Yaani mtu anayetafuta cha kwake siku zote cha mtu mavi. Umeona, si Nay tumemlipa. Acha tumpigie.
Piga hapa tuweke loud speaker.
Pigie kila mmoja aone. Naweka loudspeaker.
Ngoja tumsikilize.
Hiyo hapa inaita.
Halo?
Meneja Bonge Frenki, niambie.
Safi, niambie kwema.
Shwari kama kawa.
Safi, nani?
Baba Sillah hapa kimya sana mzee.
Ah, unavyoongea nitumia na 10,000 hapo kwanza.
Nikutumie na 10,000.
Eh.
Oya, wapi hiyo?
Ah, mimi niko nyumbani sijatoka, nilikuwa BASATA kwa hiyo nimerudi nyumbani.
Amshatoka kwenye show.
Ah, si tuko na nani BASATA.
Na okay. Kwa hii issue hii ngoma mpya hii.
Eh.
Da kweli. Da, oya nimekupigia, tulikuwa tunaongea na mawaifu kuhusu yale makubaliano tulokubalianaga kwamba ngoma ikikaa kule kipato inayokuwa inaingiza tunakuwa tunapata, hatujajua tumefikia wapi mpaka sasa hivi.
Ah. Sasa nyie umesikia? Sababu ile ipo na kama mnafanya distribution na mtu nyie mkiipiga copyright hela zote zitakuja huko.
Tukipiga copyright
Sababu sisi hatutoi hela kule YouTube tena.
amtoi YouTube.
Yaani hatutoi hela YouTube, tunatoa hela ambazo zinaingia kwenye digital moja kwa moja. Kwa hiyo nyimbo yote sisi tunaipandisha, sababu audio mnaipandisha nyie, kwa hiyo sisi haiwezi kupiga copyright, kwa hiyo hela hatuwezi kupata.
Okay, maana hata ile audio nayo ilipigwa na nini? Yani hata kwangu ina copyright ipo, lakini imepigwa copyright.
Copyright na nani?
Yani hiyo audio kwangu inaonyesha ni copyright, yani ina maana sijaiangalia ni copyright ya nani.
Copyright ya nani? Angalia.
Okay. Basi mimi nafikiri ngoja niangalie, alafu hayo mambo mengine utatuelekeza sasa tufanyeje.
Haina shida.
Haya, poa poa.
Bana, bana.
Nafikiri tumesikiliza.
Tumesikiliza vizuri hapa bwana.
Tumesikiliza
Leo kaongea vizuri bwana. Leo anaonesha matumaini ya ngoma yetu bwana.
leo hapo
Moyo unaanza kushuka.
kidogo moyo umeanza kushuka, ila sasa kwa sababu hii ngoma huku tulipandisha sisi audio, baada ya kupandisha audio wao wakapandisha video, lakini hii audio yetu huku ikaonekana imepigwa copyright. Kwa hiyo copyright haiwezi kapigwa copyright na mtu yeyote tofauti na yule alopandisha nini video.
Video.
Kwa hiyo sasa haya mambo mengine, manake sina utaalamu sana na YouTube. Mimi ninachokijua YouTube, unapoposti ngoma ile mapato yanaingia kwako, ila yeye amesema hapa kwamba sijui kuna utaratibu gani, ameongea vitu ambavyo sijavielewa ambavyo ninahitaji nipate elimu. Kwa hiyo sisi tutafuatilia.
Ni anataka upandishe hiyo ngoma upya kwenye nani, kwenye account au?
Hapana, yeye anachokisema kwamba sijui kuna namna gani itafanyika ambao yale mapato yote ya kule yatakuja wapi? Yatakuja kwetu. Lakini sasa mimi ninavyojua
Kwani yale mapato yote hawajayatoa mpaka sasa hivi?
ndo anasema yeye hajatoa. Sasa hapo mimi ndo sielewi. Yaani mimi ndo kama wewe tu hatuelewi yote yani. Yaani inabidi tupate elimu.
Okay, sasa nadhani hapo baada ya kukamilisha kila kitu nadhani tutamuita tena hapa ndugu yetu Raider pamoja na Dogo Sillah leo tu confirm tuone nini kimeendelea kwenye hayo mapato jumla kabisa tangu ngoma kupandishwa YouTube kile kipindi, ili tu confirm, tuweke ili daraja liwe sawa kabisa, si ndio? Mimi nadhani kwa hapo kwa Nate tutakuwa tumeelewana fresh.
Hapo kidogo tumeanza kupata pata mashiko kidogo. Kibaba. Hapa.
Sawa, let's go back. Kwa namna hiyo mimi nadhani tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. So wewe endelea kustay na Kiswahili TV online, A Town City. Sisi ndio siku zote tunapotoka na tunahakikisha tunaripoti kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya A Town, unaona. Lakini pia kwa issues zote ambazo zinaendelea, entertainment issues, mambo ya kisiasa, unajua kuna masuala ya makala, stories mbalimbali utazipata hapa hapa. And always huwa wananitaga Mr. Kodi 133 Morning himself mwenyewe kabisa, mvuvi wa burudani. That's why kila kitu ambacho kitaendelea A Town mimi nahakikisha nakivua afu nakisogeza hapo, unaweza kukitazama kwa uzuri kabisa. Hii hapa ni Kiswahili TV. Don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. I'm out.